Huyu ni mimi. Kuna mengi nimepitia sana katika maisha yangu. Binadamu wamenifanya niwe katili na nisiwe na huruma hata kidogo. Wala sikuwa hivi mimi, ila kuna muda inakupasa ubadilike ili kuonyesha watu kwamba wewe ni nani. Na hivi ndivyo sasa nilivyokuwa. Nimekuwa mbaya, mnyama, katili, kiasi ambacho sioni huruma hata mtu akitoa chozi. Huyu ndo mimi sasa.
Sasa kaka, mbona kazi umesema itakuwa rahisi, kumbe imekuwa ngumu mno. Eh?
Ni kweli kaka, manake ningechelewa kidogo na mimi ningekupoteza. Ila kaka, nakuahidi hili swala nitalipeleka kwa bosi. Abidi nimpate bosi anipe mlolongo mzima wa ule jamaa, ili mradi tumkamate vizuri, sababu kama sio hivyo tutaisha wote hapa.
Tusije kuangalia yule jamaa atakuja kutupoteza kabisa. Inabidi tuwe makini mno. Sawa kaka, ila mimi nimechoka sana, nahitaji nikapumzike. Ila kwa kwangu si salama, bora twende kwako tu.
Hata mimi niliona hiyo hivyo hivyo, sababu ukienda kwako kule itakuwa matatizo na yule kijana anakujua kule.
Sawa kaka, twenzetu.
Oh, kijana. Samahani bwana. Samahani, na maswali kama mawili matatu nikuulize. Kijana, toka uhamie hapa kwangu sijawahi kukuona uwe na rafiki wala mchumba. Halafu asubuhi ya leo nimeshangaa sana, tena umenitia sana wasiwasi. Umetoka na bastola, na kimujibu wa nchi yetu hii, mtu kama wewe kumiliki silaha ni kinyume sana cha sheria.
Sasa mzee, naomba nikuulize swali moja. Kwani mimi kodi yako nakupa kwa wakati au sikupi kwa wakati?
Unanipa kwa wakati.
Kwa hiyo kwenye mkataba wako ndivyo unavyofuatilia wapangaji wako? Labda nikwambie kitu kimoja. Kama kodi yako nakupa kwa wakati, naomba usinifuatilie kabisa. La sivyo utakuja kuniona mbaya. Mimi sipendi maisha yangu yafuatiliwe fuatiliwe kabisa. Sawa?
तेरी नजरों में है तेरे सपने। अगर तुम साथ हो जिंदगी बेदर्द है, अगर तुम साथ।
Sasa ndugu yangu, unajua unanishangaza sana. Kazi tunayoifanya ni ya pesa nyingi mno, alafu nashangaa unaishi maisha why?
Hivi kaka, usione kwamba mimi nalala chini, ukumbuke mimi naishi na kwenye mgongo wa watu wazuri, na utambue sisi watu wa badi sio watu wazuri. Mimi na nyumba mbili, na nyumba ya makazi na nyumba yangu ya sehemu yangu ya kujifanyia kazi, sehemu yangu ya siri ambayo ndio hii hapa.
Da, kaka una akili sana. Nimechelewa kufanya hivi, kumbe una akili sana. Nimejifunza kitu. Inahitajika niwe mtu ambaye nafahamu kila jambo.
Kwa niongee na bosi ule kuhusu ule mchongo ule mshikaji, atupe information nzuri. Halo bosi, hivi utakuwa na watu hapo? Maana kuna information fulani itabidi tuongee kidogo kuhusiana na ule kijana, maana umetupa kazi tumeenda kuifanya kwa ufasaha vizuri, lakini cha kushangaza hajafariki yule jamaa. Sasa nilikuwa nakupigia simu ili utupe information nyingine ili tumtafute tuhakikishe tumemuua. Sawa bosi, tutakutana, lakini sio kwa siku ya leo. Acha siku ipite na mimi tutakutana.
Samahani. Wapi sasa hivi?
Kuna sehemu naenda.
Utachelewa mbona?
Ratiba zangu hazitabiriki. Naweza nikachelewa au nisirudi kabisa.
Unajua wewe ni sana mwanangu kabisa. Yaani mwanangu hasa. Ila kuna kitu unanichanganya changanya. Kuna mara umeingia, mara umetoka, mara umeingia, mara umetoka. Yaani sikuelewi elewi. Yaani mara wiki umelala ndani, siku nne siku ngapi haupo, hauonekani kabisa. Yaani kitu gani cha kupangia chumba mwanangu?
Hivi mzee, nilikwambiaje? Si nilivyorudi hapa nikakwambia mimi sitaki unifuatilie maisha yangu. Kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Hivyo mimi unanichukuliaje yani? Eh? Yaani mimi unanichukuliaje? Nimekwambiaje? Mimi katika kichwa changu hujui nawaza nini, haujui nafuatilia nini, haujui naenda wapi, haujui nafanya nini. Oh, usinichanganye. Umenielewa?
Unajua wewe sana sana mwanangu.
Oh, tulia. Usinichanganye. Usinifanyaje? Usinichanganye mzee. Niache na maisha yangu baba.
Unaonekana kachanganyikiwa kabisa.
Angalia hii sura, nadhani unaikumbuka vizuri sana. Sasa nataka nikupoteze kabisa katika hii dunia.
तेरी नजरों में है तेरे सपने, तेरे सपनों में नाराजी। मुझे लगता है कि बातें दिल की होती लफ्जों की धोखेबाजी। तुम साथ हो या ना हो क्या फर्क है, बेदर्द थी जिंदगी